Mushroom management theory. Hii ni aina ya uongozi ambayo mara nyingi inafananishwa na ukuaji wa uyoga. Inajitokeza pale ambapo unakuta uongozi kwenye kampuni ama taasisi wanafanya vitu vingi lakini vikiwa gizani. Taarifa haziendi kwa baadhi ya watu. Mathalan, unakuta labda waajiriwa hawafahamu mambo muhimu ambayo yanawahusu kama waajiriwa, lakini pia hawafahamu namna ambavyo kampuni yao inaendeshwa ama taasisi yao inaendeshwa. Hawajui haki zao, hawajui taratibu kadhaa ambazo wanaweza wakazifuata wanapokuwa na changamoto ama wanataka kupanda madaraja, wanataka kuhama, wanataka kwenda likizo na vitu vya namna hiyo. Kwa hivyo policy unakuta hazifahamiki. Lakini sivyo tu, hawajui ikiwa kampuni inapata hasara ama inapata faida, nini kifanyike ili kuweza kuisaidia kampuni au taasisi iendelee kufanya vizuri, au kitu chochote ambacho kwa namna moja ama nyingine mwajiriwa akikifahamu kitamweka kwenye urahisi wa kufahamu anashughulika na watu wa namna gani. Unakutana na mtu anafanya mahali kazi, lakini ukimuuliza mambo machache tu yanahusiana na ile taasisi haelewi, ni kama naye pia ni mgeni katika eneo lile. Sasa hali hii inafananishwa na uyoga. Kwenye uongozi tunasema ni mushroom management. Ziko sababu kadhaa ambazo zinasababisha hali hii iweze kujitokeza. Jambo la kwanza ni hofu ya waajiriwa. Watu wengi wanapata hofu hasa wakati ule ambao unakuta kampuni inapitia changamoto ama inapitia mapito fulani ambayo wanadhani taarifa hizi zikienda kwa wadau wawe ni stakeholders au shareholders wengine na vitu vya namna hiyo, inaweza ika create shock. Kwa hivyo wanajaribu kuficha hizi taarifa kwa muda ili wapambane na mambo polepole yajaribu kwenda, lakini wakati fulani mambo yanaweza kuwa magumu sana yasiende katika mkondo ambao walikuwa wameukusudia. Lakini jambo la pili inaweza kuwa ni ubinafsi. Mara fulani taarifa zinaweza zikatoka, lakini viongozi tu wanatamani kuwa na ubinafsi. Mathalani, mtu ni kiongozi, anajiona kwamba yeye anaweza kuwa na wawazia watu wengine, anaweza kuwaamlia watu wengine. Kwa hivyo kile ambacho anaona yeye ni sahihi, anafikiri na kwa wenzake kitakuwa sahihi. Kwa hivyo anaendesha mambo sio kwa mujibu wa vile ambavyo mawazo ya watu wengine, michango yao inahitaji mambo yaende, ila anafanya kwa akili yake na vile ambavyo anaona yeye inafaa. Sasa matokeo yake ni kwamba anafanya vitu kimya kimya, na wengine wanashangaa tu vitu vimetokea, lakini vimetokea kwa namna gani? Ni kwa sababu hawakushirikishwa, aidha vimekuwa vizuri ama vibaya, lakini ni changamoto ambayo inazikumba taasisi nyingi na kampuni nyingi, aina hii ya uongozi. Na tukiangalia katika historia, mfano mmoja ambao unatupatia aina hii ya uongozi ambao ilipata kutokea wakati fulani ni wakati wa ajali ya meli ya Titanic. Tarehe 5 Aprili 1912, Captain maarufu Edward Smith alikuwa anaendesha ile meli katika spidi fulani, na akapewa warning na baadhi ya crew na wenzake kwamba bwana, eneo hili lina tatizo la barafu, kwa hivyo awe na tahadhari. Lakini haikuchukua muda akajikuta amegonga barafu. Sasa kilichotokea ni kwamba taarifa ya ajali ile haikusambaa sana kwa watu wengi. Hata baadhi ya crew members wengi hawakuwa na taarifa ya nini kimetokea. Alijaribu kupambana na tatizo lile yeye kwa muda fulani, lakini kumbe wakati anapambana tatizo linazidi kuwa kubwa, maji yanazidi kuingia ndani na watu wanakuja kupigwa na taharuki, hali imekuwa mbaya na ikasababisha watu wengi sana wakaumia. Kwa hivyo unaweza kuangalia shida ambayo inajitokeza pale ambapo mtu anakaa na taarifa ambazo kumbe angezitoa kwa watu wengine, angepata msaada wa mawazo, angepata msaada mwingine wa nguvu na jitihada mbalimbali za kusaidia kuondoka katika jambo fulani. Ni aina ya uongozi ambayo ukiwa unaitumia mara nyingi kwenye taasisi unaweza kuona iko sawa, lakini mara unapopata tatizo inaweza kuwa ni ngumu sana kujinasua. Sasa wengine wanaita aina hii kwamba ni kama kulisha kuuzalisha uyoga, kuulisha ili baadaye uweze kuvuna. Wanasema keep them in the dark, feed them down, watch them grow and then cut off their heads. Kwamba unauweka mahala fulani, umeufungia, unaumwagilia, na baada ya muda ukiwa umekaa sawasawa unaula. Kadhalika una Taarifa, unafanya mambo yako unavyotaka, alafu baadaye mahala fulani, kwa sababu una kusudi lako fulani, unatekeleza lile kusudi, lakini wengine wanakuwa hawafahamu ni nini kinaendelea. Ni aina ya uongozi ambayo sio nzuri na unaweza ukaibadilisha ili kuendelea kuisaidia kampuni yako ama taasisi yako kupiga hatua kwa kuwashirikisha watu wengine. Endelea kujifunza nami aina tofauti tofauti na mambo kadhaa juu ya uongozi kupitia Daniel Ruhuro. Fuatilia kupitia mitandao ya YouTube, Instagram pamoja na Facebook. The world is open, look closely.